Maskini bibi Kati akiwa akapotea katikati ya hii misitu, lakini kwa bahati nzuri alimuona moja kati ya mtu, na ndipo akaona ngoja wacha nikazungumza naye nimwombe hata msaada pengine. Bibi akatoka kwenye gari na kwenda kuzungumza na huyu mtu ili aombe msaada, ajue hapa ni wapi. Lakini mara ile ghafla gari yake inabebwa na viumbe ambao hawajulikani na wanatimka nayo. Da we, sasa hiki nini tena? Mbona inachanganya hii? Sasa na ndipo ikabidi ajaribu kukimbiza ile gari yake, lakini kwa bahati mbaya hakuipata. Akaona ngoja nirudi kwa ule mtu nizungumze naye, lakini mara ile ghafla tena ule mtu hayupo. Ah, sasa mtu kaenda wapi tena? Mbona inakera hii? Bibi Kati alipata hasira mpaka akaamua kuitupa kabisa ile ramani, lakini mara ile kaitupa tu, kuna kiumbe kilionekana kuibeba hii ramani. Na hiki ni kiumbe gani? Kwa sababu hapa umeonekana mkono tu ujue. Da, Bibi Keti aliishiwa steam na hii kitu ilimkata pozi kinoma, wakati akiendelea kutembea huku na kule katikati ya hii misitu, na ndipo alikuja kuiona moja kati ya nyumba, na baada ya kuzama ndani kwenye hii nyumba tu, mara ile ghafla milango ya nyumba inajifunga na bibi hakuna kutoka humu ndani, na anakuja kuona kuna damu kibao humu. Itakuwaje tena kwa bibi wa kuitwa Kati? Atatoka vipi kwenye huu msitu leo? Na kwenye huu mjengo ambako kazama ni mjengo wa nani? Na kunaendelea matukio gani humu ndani? Na vipi kuhusiana na wale marafiki zake wawili ambao ndio walitangulia kwenye huu msitu, kimewakuta nini? Na bibi atachomoka vipi leo hapa? Patamu hapo, chimbo kubwa la filamu nchini Tanzania, na hili chimbo linaitwa Movie MTZ Store. Tayari wako na hii filamu. Popote pale ulipo, fanya malipo kidogo tu kupitia namba ambazo zinapita hapo chini kwenye kifaa chako, na hii filamu itahamia kwenye kifaa chako chochote kile kutoka kwao Movie MTZ Store. Lipia sasa hivi ili kuipata hii filamu.